Good afternoon, my fellow parents. Ningependa leo kuongea juu ya simu na vituko vya simu na present na gifts za simu tunapea watoto wetu. Mara mingi tunapenda watoto sana sana wazazi ambaye ni digital wazazi. We call them the digital parents. Mtoto siku ya birthday yake unaamua sasa, we hii ni siku yake ya kumnunulia phone ya Android phone. Unamnunulia iPhone pale, unasema sasa huyu mtoto wangu nampenda sana, hii ndio wakati wake wa kupata simu. Na mtoto ni wa 12 years and below, 13 years and below. Hebu jaribu kujiuliza the level of addiction simu iko nayo. You can have your phone hata for 3 hours uko kwa social media. You are wasting time hapo without knowing you are wasting time. Niulize about addiction, I'll tell you. Mimi niko addicted to phone mpaka wakati ingine hata ni when I'm getting to the toilet, I can go to the toilet with my phone, ndio hata nikiendelea hiyo mambo ingine ya toilet nisiboeke. So I can imagine kitu kama hiyo kiingia mtoto wako wa 12 years of age. Na mbali na addiction, hebu jaribu kujiuliza ile vituko viko pale TikTok, mtoto akikuwa access to matusi, mambo machafu kama ile tuko nayo kwa TikTok, tunaona pale vituko. Hata the last time niliona mwingine akiita mpaka maiti atoka kwa kaburi. Hebu imagine vituko kama hizo. Hebu imagine matusi, wale wasichana wa TikTok wanatusi mtoto wako wa 12 years of age aki get access to them. Hebu imagine. Na mbali na addiction na wasted of time, mtoto anaweza tumia hiyo simu pia kuingia kwa dating sites na akakuwa recruited to very bad sites. The last time nilikuwa last time sometimes back last month nilikuwa na case mahali mtoto amechukua simu ya mama yake, ameingia kwa dating site, ana chat na watu, ako kwa Tinder. You can imagine how crazy that one can be. We as parents, mambo ya simu, simu sio ya mtoto mdogo wa below 13 years of age. Simu, in fact, mtoto should be in school, asipewe simu mpaka amalize shule. I know wengi wataniita mshamba, watanisema mimi ni fala, siku hizi watoto ni digital, we are in new era, au si kama wewe ulisoma ushago hujui, but I'm telling you, my fellow parents, simu is the worst thing you can give to your child who is still young. Simu ita interfere na the mind of your child, simu ita interfere with the vision of your child, simu will interfere with everything, the life of your child, mpaka mwisho utakuja kupata kwamba everything imeharibika because of the phone that you bought as a gift to your child. Parents, we are failing. Tufundishane. Ikiwa unataka kupeana simu ya mtoto simu, pea mtoto simu ambaye hawezi access internet, ama weka passwords ambayo inaweza kufanya mtoto asiingie to the internet when you are not there. You are really wasting your children ukifikiria unapenda mtoto ukipeana gifts. Fellow parents, tusaidiane. Amjambo tena wazazi wenzangu, nimekuja leo tena kwa mazungumzo yetu ya kawaida. Mnajua mimi kila siku nimependa kuzungumza juu ya watoto. Kuna cases zimeripotiwa sana this holiday, na ningependa kuwa advise especially parents ambao hawajaelewa mambo ya Children Act, ukipenda sheria ambayo inalinda watoto. Ikiwa mtoto wako wa 15 years old ameenda akashikana na msichana wa 16 years old ama below 16 years old, both of them below 16 years old, washikane pamoja, wakuwe na affair, waamue kuplay sexual intercourse at that age, both of them will be treated the same. Hapo hakuna cha boy child, hakuna girl child. In fact, kama ni mzuri zaidi according to sheria, those children are children in need of care, both of them, sababu wazazi wao wameshindwa na majukumu. That's why wamepata nafasi ya kuenda kufanya kitendo ambayo ni kinyume cha sheria. Both of them will be treated equally. Usikuja police station eti kwa sababu wewe ni babake girl child, eti you want the boy child achukuliwe action, ili hali huyo boy child pia ako below 15 years of age. Both of them are children and they will be treated equally. The two parents must be called, wakuja police station, wakuwe guided accordingly. In fact, ikiwezekana, both of them action should be taken against them. Those two parents ambao wamewacha wale watoto wakashiriki kitendo kama hicho. In fact, kama ni mzuri, Both of them inatakana wachukuliwe hatua. Hiyo ni vile inatakana sheria ikue. Ukija kwangu unanielezea kwamba ati mtoto wa nani ananiharibia mtoto, na huyo mtoto ambao unakuja kushtaki ni 15 years and below, wako ni 15 years and below, huyo mwingine ni 15 years, wameshikana, wako na affair. Wewe mzazi inatakana ushtakiwe. Where were you mtoto akifanya kitendo kama hicho? Imefika wakati mpaka tuseme ukweli, sababu kuna parents ambao hawajui hizi vitu. Wanafikiria ukikuja station uniambia kwamba mtoto mvulana ana have affair with mtoto msichana wako, inatakana nichukuliwe mvulana hatua na niwache msichana wako. Both of them should be taken care of. Tusaidiane. Wewe kama mzazi ukiwa pale nyumbani, chunga mtoto wako. Ni jukumu lako kuchunga mtoto. Angalia mahali mtoto wako anakuwa, anaenda wapi, anafanya nini. Pea watoto kazi wafanye pale pale nyumbani. Holiday is for you to know the character of your child. Ukichukua mtoto upeleke kwa nyanya nyumbani, wewe umebaki town. Haya, hapo ndio sasa mimba za mapema zinatokea. Hapo ndio wanashikana, kwa sababu nyanya ni mzee, atachunga mtoto wako namna gani? Wazazi wenzangu, tuelewane na tuelimishane. Utaanza kusema kwamba tumekuja station, oh, uanze kublame askari, oh, mbona nimekuja kumshtaki mtoto wa nani ameshikana na mtoto wangu msichana mvulana, anasema ati wote wachukuliwe hatua. Kama wote, huyu mvulana ni 15 years of age na msichana ni 15 years of age, wame get into relationship, hapo wote wawili wanatakana wachukuliwe hatua. Kawaida tu, wote wako kwenye makosa.